Tumeona yanayoendelea kuhusiana na mchezaji wa Simba Kibu Denis Prosper, ambapo taarifa za kutoonekana kambini zimeendelea kuwa gumzo tangu juma lililopita na mpaka sasa likiwa linaendelea na limekuwa ni fukuto kubwa ambalo linaendelea baada ya hapo jana klabu ya Simba kutoa taarifa kwamba mchezaji huyo hajaripoti kambini na alieleza sababu ambazo hazina msingi. Hii taarifa ya Simba imetoka mara baada ya kuona wakala wake akifanya mahojiano na moja kati ya kituo cha redio hapa nchini, ambapo alizungumza kwamba ni kweli Simba imemalizana kila kitu na mchezaji huyo, lakini hata yeye mwenyewe haelewi kwa nini mchezaji huyo hajaripoti kambini na sababu ambazo anazitoa, na akieleza kuwa yupo nje. Sasa nini ambacho kinaendelea? Bado yanaendelea masuala mengi ambayo tunaendelea kuyashuhudia hapa kuhusiana na hili ambalo linaendelea juu ya mchezaji huyo Kibu Denis, na baadhi ya wadau wakitoa maoni mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo, wengine wakieleza kuwa huenda mchezaji huyo akawa hayuko tayari kuweza kuchezea Simba, lakini kama hayuko tayari, kwa nini alisaini mkataba? Nini ambacho kimefanya saini mkataba? Na alitaka fedha ya signing fee alipwe yote kwa mkupuo, na kitu ambacho Simba walikifanya na mchezaji huyo alilipwa fedha yote kwa mkupuo baada ya kusaini mkataba. Sasa nini ambacho kinaendelea? Wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba mchezaji huyo ambaye alikuwa kwenye rada za mahasimu wao Yanga, huenda matamanio yake kwa sasa akawa ni kujiunga na Yanga. Sasa kama matamanio yake ni kujiunga na Yanga, kwa nini alisaini Simba na wakati huo ana mkataba na Simba? Je, ataweza kujiunga na Yanga wakati ana mkataba na Simba? Jambo ambalo linaendelea kushangaza. Sasa nimeona Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi nguli wa soka hapa nchini na mwanamichezo nguli wa soka hapa Tanzania. Yeye kuna machapisho ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Twitter akionyesha namna gani ambavyo jambo hili linaendelea kuwa kubwa zaidi. Jemedari ameposti kuhusiana na Kibu Denis kuonekana akitaka kusafiri, ambapo hapo jana ameposti kwamba Kibu Denis ametoroka jioni ya leo kuelekea nchini Norway akiwa na single tiketi, hali inayotia mashaka kwamba Mtanzania huyo mzaliwa wa Congo DRC anaweza asirudi tena nchini akajilipua. Kibu ameshakunja milioni 400 za mkataba na Simba kwa miaka 2 ila hajaonekana kambini na leo amesepa. Aliandika hivyo Jemedari Saidi. Na ukitazama hizo hapo visa na tiketi zikiwa zinamuonesha Kibu Denis akiwa zinamuonesha Kibu Denis kila kitu hapo kama ambavyo unaona mwaka aliozaliwa inasoma hapo, lakini alipozaliwa wapi Kongo, lakini pia uraia wake ni Tanzania. Sasa je, inawezekana anaweza asirudi na akatokomea huko ambako inaelezwa kwamba akatokomea Norway, ama akaja akarejea Tanzania na kujiunga na timu nyingine hapa nchini? Ni swali ambalo tunaendelea kujiuliza, lakini taarifa ni hivyo kwamba Kibu Denis ametoroka na kwenda nchini Norway. Tazama kile ambacho kinaonesha na picha zake zikiwa zinaonekana na visa hiyo hapo, passport ikiwa inamuonesha Kibu Denis ikiwa inasomeka hivyo kama ambavyo unaona na kuweza kuitazama. Sasa nini ambacho kitatokea na hatima ya mchezaji huyo itakuwa ni nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baada ya hayo yote yanayoendelea kuonekana mpaka hivi sasa? Wacha tuendelee kufuatilia taarifa nyingine kwa undani zaidi na tutakujuza kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimetokea, lakini kwa sasa nikujuze kuhusiana na Kibu Denis na pasipoti zake hizo kuvuja zikionyesha anakwenda nchini Norway. Mimi ni Top Score Red Foot, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV. Hizi ni update na taarifa za kimichezo.